Mawakili hao kwa pamoja wanawatetea wateja wao ambao ni Emmanuel Chengula, Alphonse Lusako, Rafael Ngonde na Frank Nyalusi waliohoji uhalali wa mkataba uliosainiwa na serikali na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ubinafsishaji wa bandari dhidi ya kampuni ya DP World ya Dubai. Shauri hilo limetajwa mbele ya Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Dustan Ndunguru, ambaye alitoa nafasi kwa pande zote mbili kueleza hoja zao. Walioanza kutoa hoja walikuwa ni upande wa Jamhuri ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Hangi Chang'a na mwenzake Ayubu Sanga, ambao wameiomba mahakama hiyo kuwapa muda wa siku 21 ili kujibu hoja zilizotolewa na upande wa mashtaka, ombi ambalo limekubaliwa na mahakama. Kisha waleta maombi nao wakaiomba mahakama hiyo kuwapa muda wa siku 5 ili kupitia majibu ya serikali, ombi ambalo pia lilikubaliwa na mahakama, na hatimaye shauri hilo likaahirishwa hadi Julai 20 litakapoanza kusikilizwa mfululizo.
Kwa wameomba kuongezewa muda wa kuweza kufaili na wao watawasilisha majibu yao siku ya tarehe 14, na sisi tumepewa siku 5 kwa ajili ya kama tutakuwa na majibu ya nyongeza juu ya madai yetu tutayafaili siku ya tarehe 19, na baada ya hapo siku ya tarehe 20 shauri litaendelea kwa ajili ya kuanza kusikilizwa.
Shtaka hili la kikatiba ilipaswa lisikilizwe na majaji watatu. Hata hivyo, jaji kiongozi wa jopo la majaji watatu ambaye ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya, Dustan Ndunguru, ameeleza kwamba kwa sasa haitaweza kusikilizwa hadi hapo Julai 20 itakapoanza kusikilizwa na timu ya majaji watatu ambao kimsingi watatoa tafsiri ya nini kilicholetwa kwa siku hii ya leo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.